Ndugu zangu, tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya Kisima cha Ajabu. Katika sehemu ya kwanza tuliishia ya kwamba wanakijiji waliambiwa waingie mule ndani ya kisima, lakini wote walikataa kwa kuhofia maisha yao na uhai wao kuingia sehemu ambayo hawajui ndani yake kuna nini. Wakakubaliana watafute mtu wa mbali. Basi katika harakati za viongozi pamoja na wanakijiji wakampata kijana mmoja anayetoka mbali kijiji kingine. Wakamwambia, ewe kijana, kuna malipo yaliyoandaliwa kati yako ikiwa utakubali kuingia ndani ya kisima hichi na kujua humo ndani kuna nini na kutuletea habari. Wakati tunadumbukia utakuwa umekaa kwenye ndoo, sisi tutakuwa tunakuishusha taratibu ndoo hiyo na kisha tutaivusha. Yule kijana alikubali kwa moyo mmoja, lakini akawapa sharti moja. Akasema, mimi nitaingia ndani ya kisima na nyinyi mtashika kamba, lakini naomba miongoni mwa watu watakaoshika kamba awepo ndugu yangu mmoja. Wale watu wakamwambia, ewe kijana, kwani hautuamini au amini uongozi? Wewe tuamini, hakika sisi tupo pamoja na wao na wewe tutakusaidia. Lakini yule kijana akakataa kata kata, akasema siwezi kukubali mpaka ndugu yangu mmoja na yeye hawepo au ni miongoni mwa watu atakayeshika kamba. Ikabidi wakubali, wakatafuta ndugu yake, ndugu yake na yeye akawa ni miongoni mwa watu wenye kushika kamba. Kisha yule bwana akateremka mpaka chini, hajakuwa wale watu bado wameshika kamba. Alipofika kule chini ya kisima, ghafla cha ajabu akaona mule ndani ya kisima kuna tumbili. Kumbe huyo tumbili alidumkia ndani ya kisima na ndiye aliyokuwa akifungua zile kamba. Yule bwana kuona hivyo, basi kabidi amwokoe tumbili, akambeba begani, kisha akatoa ishara watu wavute ile kamba ili kijana aweze kutoka. Watu wakawa wanavuta ile kamba, wanavuta wanavuta wanavuta. Baada ya kuwa wanavuta, wa kwanza kuonekana alikuwa ni tumbili. Wale wanakijiji wote kwa uoga wakajua labda huu ndio mzimu, wakaiachia ile kamba ikadumkia chini. Lakini yule ndugu yake hakuachia kamba, akawa ameishikilia kamba, anavuta, anasema liwalo liwalo, lakini lazima mimi nimwokoe ndugu yangu. Basi akavuta mpaka juu. Alivuta mpaka juu, akawa amemtoa ndugu yake pamoja na tumbili. Ndipo hapo wanakijiji wakajua ya kwamba ndio maana huyu bwana alitaka ndugu yake hawepo, maana kumbe ndugu hamtupi ndugu yake, ndugu ndio egemeo. Ndugu zangu, kisa hichi kinatufundisha hakika ndugu ndiyo egemeo letu. Emu angalia, wanakijiji wameachia kamba hii, lakini ndugu hakuachia, akawa ameivuta. Je, ndugu asingekuwepo basi angempoteza huyo bwana. Kwa ndugu zangu, ndugu tulionao tuwashikilie, pia tuombe Mwenyezi Mungu adumishe ndugu wetu. Amin.